Kawaida. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndio anagawa riziki. Unakwenda kwa mganga lakini jua anatoa riziki ni Mwenyezi Mungu.
Sawa. Juzi kati niliona video clip TID na Dotto Magari wako pamoja, na baada ya muda TID akakutaja sana jina lako, Tambuu Tambuu baba. Nilikuwa nataka kujua kwanza, hata pia watazamaji wanaangalia, ugomvi uliokuwepo kati ya Dotto Magari na TID ulikuwa ni nini hasa? Na tunavyojua ofisi yako ipo karibu kabisa na nyumbani kwa kina TID. Labda wewe mtu wa katikati hapo unaweza ukatueleweshea ili jambo kiundani kidogo.
Amna, unajua ni watu walikuza tu maneno, lakini sio kama hicho ugomvi kivile. Na namna nadhani watu wanavoonaga Dotto anafikisha neno za kajama ni ugomvi. Lakini mbona hawana ugomvi wote? Hawana ugomvi wote. Ni namna tu ufikishaji wa maneno wa Dotto, mtu anaweza kusema mbona kama ana ugomvi naye. Si unajua? TID alimtania tu. Na utani wa kawaida tu kumwambia biashara yetu haya, unajua? Sasa namna ya Dotto waga anavyohataki kujibu, unaweza kaona bwana mbona kama ni ugomvi, lakini inakuwa so ugomvi. Kiuhalisia inakuwa so ugomvi kabisa kabisa. Mimi nawashukuru sana, sasa hivi wako vizuri, maisha wanafanya vizuri, kwa hiyo na ndio tunavyotaka. Unajua mwisho wa siku majirani lazima waishi maisha yenye kupendana, yenye kufurahia, na hata dini zinatuelekeza mtu muhimu sana ni mtu wa kwanza muhimu sana kwako ni mtu wa jirani yako. Kwa mimi nimependezwa sana, ni katika moja ya watu ambao nilikuwa na mimi ni muumini wa amani, nilikuwa na hubiri amani ni mimi. Na mimi nilikuwa najitahidi sana hao watu wakae sawa, na nashukuru sana wamekaa sawa. Tunawapongeza sana, ndio wanaume siku zote waga wanaishi kwa kupendana. Yeah.
Kitu ambacho watu labda wasichokijua baina ya Dotto Magari na TID. TID moja kauli aliyosema nishawahi kumsikia amesema wamesoma wote chuo, kitu kama hicho. Amesoma chuo na Dotto Magari kipindi hiko madrasa wakiwa wadogo. Hem, tuambie kitu ambacho watu hawakijui baina ya Dotto na TID.
Asa wale majirani kabisa wanakaa si nyumba yako. Hii nyumba yake iko kama nyumba ya sita. Wamezaliwa hapa, wamekulia hapa. Sema jamani, ni watu ambao wanajuana kabisa. Wamezaliwa nyumba ile, mkazaa nyumba ile. Ni watu ambao wamezaliwa mtaa mmoja. Wamekuwa pamoja. Si unajua mnacheza pamoja, mnaenda skuli pamoja nini. Kwa hiyo watu wanaojuana zaidi zaidi. Ndio maana hata ugomvi wao haitakiwa Tanzania kuingilia, waangalie tu. Anasemaga mafahali wawili. Yeah.
Basi sawa. Tajiri Issa, kwa kumalizia kabisa, juzi tumeweza kuona Dotto Magari ameposti gari fulani aina ya V8. Baada ya muda si muda tukamwona ile gari analo Chino na tukajua kabisa Dotto Magari unapomwona na gari basi kiwanda ambacho ametoka nacho ni Tambuu Motors. Bwana, ile gari tunasikia na thamani karibia milioni 250.
Aya, ile ni Land Cruiser 200 series gari 2012 ile. Tumeifanya upgrade imekuja 2018. Aya, ni ya diesel, gari na kilomita kama 52,000, tulikuwa tunauza milioni 250. Yeah.
Hii imekuwa kubwa sana kwa msanii Chino kumiliki gari kama ile, maana tumezoea kuona kina Diamond, ukiangalia kidogo huko unamkuta Harmonize, Rayvanny. Sasa watu wanajiuliza hii imekuwa kama imempikwa hadi Marioo, maana Marioo hatujawahi kuona na gari kama lile. Hii kwako inakuwa inakupa tafsiri gani labda kwenye mziki wa Bongo Flava kwa wasanii kama hawa kina Chino wanavyochipukia, unakuta kupitia kazi zao za mziki zinawapa maisha kama yale.
Mimi nafurahi ukiona mtu anapiga maendeleo unatakiwa ufurahi sana, hasa kijana kama yule kununua gari zaidi ya milioni 200. Ni kazi nzuri sana, akapambana na mimi, na kwanza namshukuru kwa kutuamini Tambuu Motors kufanya naye kazi. Japo ni mwanangu, mshikaji wangu ana shida, lakini nampa hongera sana, kapiga hatua, kapendezesha sebule, nasema ile parking imependeza, unajua mzee kapendeza.
Parking imependeza pale, Mr.
Yeah. Kwa hiyo mimi nampa big up, safi sana, hongera sana sana.
White White.
Yeah.
Sawa, kwa kumalizia kabisa, Dayo tunakumbuka alikuwa ni mwanao. Na sasa hivi ana hit sana na ngoma ya mwaka huu ambayo amefanya pia remix na Rayvanny. Na juzi kati tuliweza kuona hapa amenunua gari ya aina kama ya Brevis kama sikosei. Kwanza una lipi la kusema kuhusiana na maendeleo yake kimziki tangia kipindi kile unajua naye na Imani alikopo sio Dayo huyu ambaye tunamuona sasa hivi. Lipi ambalo unalo kuongea juu ya mziki wa Dayo? Na Imani ni mtu wa kwanza kabisa kumuona Dayo kwamba anakuja kuwa mtu ni Issa Tambuu yuko pamoja hapo.
Alafu nyinyi mnashindwa kuelewa, Dayo mwanangu mimi hajawahi, hatujawahi kugombana mwanangu mpaka kesho kutwa. Mimi ngoja nimpigie simu hapa, labda asipokee.
Dayo huyu.
Dayo, tulia.
Watu wakajiuliza ile Brevis kwa nini kachukua kwenye kampuni nyingine wakati Issa Tambuu ndo mwanae?
Sasa ile bwana mimi namweka live, labda Dayo asipatikane. Dayo mwanangu kabisa ana shida. Kwanza tunakaa mtaa mmoja Tegeta wote huko.
Dayo.
Ngoja huyu hapa. Tajiri Dayo, tajiri. Huu mwaka ni mwaka kufosi. Sijui nini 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 nimenunua Brepsia.
Kwa bwana mimi maswali yamekuwa mengi. Siko na Doto. Tajiri niko na interview, maswali ni mengi. Wewe Dayo alikuwa mwanao umemtupa. Naambia jamani mimi naambia jamani Dayo ni kijana wangu.
Kabla Dayo hajajipata. Yaani
Kila siku tunapigana simu, tunasalimiana. Kwani gari hajanunua kwako? Kama sasa ni mipango. Pengine gari yenyewe nimuongezea hela.
Kaisa.
Ehe.
Kaisa.
Hebu waambie Watanzania.
Mimi kipindi nataka ile gari nilikucheki.
Dayo bwana, Dayo, hebu tuvunje ukimya. Waambie Watanzania.
watu wanajiuliza Dayo, wewe ni mshikaji wako sana Issa Tambuu, tangia kipindiko bado hujajipata kama mwaka huu ulivyojipata ndugu yangu. Imekuwaje tena sasa ndugu yangu kwenye swala la kununua gari?
Ndio.
Tunajua kabisa mfanyabiashara Kinondoni nzima anayetikisa ni Issa Tambuu. Tunaona tena umepata gari kwa mtu mwingine. Imekuwaje kwanza urafiki wenu wewe na Issa siku hizi hatuoni kama zamani ukaribu wenu?
Yaani Issa mimi sio rafiki yangu, Issa ni kaka yangu. Yaani utofauti wa rafiki na kaka ni vitu viwili tofauti kwanza.
Ndio?
Issa mimi ni kaka yangu. Ndio maana anapiga simu, umesikia kiita?
Ndio, haijaita sana, yani imefanya tata.
Yaani nimepokelewa papo hapo, nikawa maisha kama ni kaka yangu.
Ndio.
Afu pia kusema kununua gari kwake, nilimwambia mimi nataka gari. Akaniambia nakuchekia gari kwa sababu hawezi kuniuzia gari ambayo mimi inaletea shida. Kwa hiyo ananiambia nakuchekia gari kali, nitakurudia. Lakini sasa nikawa nimepata sehemu nyingine gari nzuri tu, nikasema nachukua hii gari, nikamtumia DM kama kuna gari hapa hii hapa, akaangalia, akaniponunua nikampelekea, hata akaiona, akaniambia chukua. Kwa hiyo ni ndugu yangu.
Ukaribu wako wewe na Issa ukoje sasa hivi? Mbona upo kama zamani?
Huko kama zamani kivipi mimi namuona kama kwanza zamani kwa matuona.
Hata kwenye birthday yake haujaonekana mwaka huu, mwaka jana nahisi kama ulikuwepo.
Sasa kwenye basi yake mimi nilikuwa niko Mwanza. Mimi niliona.
Ndio maana watu wanajiuliza bwana Dayo tena vipi na Issa kati hawa ndugu hawa?
Nilikuwa niko Mwanza. Hapana, mimi nilikuwa niko Mwanza ndo sherehe kuanzia.
Ndio.
Haya bwana, Dayo bwana umeweka sawa na Watanzania wameelewa. Wewe mwana naambia mida wewe familia yangu. Tajiri umetisha. Baadaye tutaonana kule kule. Haya bwana mmesikia.
Bwana.
Mimi nisikilize, mimi ukiachana Dayo, wasanii wote wewe mpigie msanii yoyote. Muulize bwana eti Issa una issue naye gani? Anakuambia Issa mwanangu kanyoka nini? Hawana shida.
Hata Ichibaba nilisikia juzi alikupa shout out zako.
Mpigie. Na shida. Mimi wanangu naishi nao vizuri, mimi naishi na mtu yoyote yule. Umeniacha tu ama celebrate hata mtu ambaye simfahamu, naishi nao vizuri sana, tunapendana, tunathaminiana.
Mtokee sawa hii. Dotto Magari anasemaga sana Lava Lava tunamsaidia sisi paka gari ya kutembelea ana sisi ndo tunampa. Kwa kweli bosi Tambuu mmempa Lava Lava gari la kutembelea.
Bana Doto sasa maneno yake si anayachombeza. Alafu hapa si anaweza kwa kabisa ni simu moja tu. Issa uko wapi maskani kule Bunju nini? Mwanangu kabisa. Doto yeye anayachombeza, tuachane na maneno ya Doto. Yote tumeshinda mwenyewe. Lava na gari zake zuri tu, anatembea na maalfa na nini. Anakuja kushow nini, kushow love tu. Maskani yetu tunakula pamoja nini, stories zile kama washikaji. Lakini sio kama itu gari ano. Tunamjua mtu wa maneno. Ukitaka kuja mtu wa maneno mpigie nenga, anakwambia wewe mtu simuwezi.
Bwana, mimi nikushukuru sana Tajiri Issa kwa time ambayo umetupa hapa ofisini kwako na kwa mengi ambayo tumeongea. Uliniambia unataka kunionyesha kabati lako la viatu.
Sasa bana njooni kwanza.
Njooni.
Mmesikia? Nyinyi mnasema mimi sivai viatu, njooni. Njoo, njoo, njoo.
Kuna watu comment nyingi sana, Issa bwana utajiri wako bwana. Wa huyu kwa nini Issa huyu avae viatu kila siku yeye sendo tu?
Njooni. Njoo, ni sijapanga.
Sasa tajiri
Msije mkasema nimepanga. Sijapanga. Issa kapanga leo media zinamfuata, mmeona hii? Hii yote imindula hii. Angalieni hii hapa. Angalieni hela hizi. Hizi ukipiga hesabu karibia milioni nafika. Hii nimeweka. Achana vya nyumbani hivyo kwenye gari. Mmeona? Mmeona hizi hapa. Mmeona? Hizi hapa hizi mnasema Issa havai viatu hivi ni nini jamani? Msemeni hizi ni nini? Hii hapa. Na vigusa tu hivi. Mnasema Issa havai viatu. Ni nini jamani hizi? Hii ni ile tu nikijiamua sana navaa hii navaa hii. Achana na nyumbani. Mimi nataka nini? Alafu mimi mfanya biashara sio msanii. Kwa viatu mimi navaa sana hivi hapa vyote. Umeona? Onesha kamera, mmeona? Sio duka hili vya kutembelea vya kwangu mwenyewe.
watu wanasema masharti bwana, inabidi tajiri asivae.
Sasa muonesha. Au mtasema bwana vinabebwa tu kwenye gari vya ushahidi.
Sina kama hivi sasa hivi njoni muoneni tajiri kuna sendo, Umetoka msikitini.
Nimetoka msikitini, mmeona? Nimetoka zangu msikitini kusali, ndio mnyinyi mmenifuata tunafanya hela, lakini baada ya hapa tafuta ninachokipenda sasa hivi maisha yanaendelea.
Hivi tajiri Issa chini ya kiatu sio, yani ikifika shilingi ngapi huwezi kununua kabisa? Ikifika bei ya shilingi ngapi huwezi kununua?
Sizidi 150,000, 200,000 siwezi.
Tajiri.
Kabisa kabisa siwezi.
200,000 ununue.
Mimi kiatu changu 70, 80 laki mwisho. 50 haya ndio mwisho wake. Ukiangalia
Na sasa hivi kwa haraka haraka unapea kama jumla ngapi hivi uki
mimi nawapea mingi. Hivi unajua ni baadhi tu. Ukienda kwenye gari langu lingine range ile kule kuna viatu. Ukienda nyumbani kuna viatu. Napenda viatu sana.
Eh bwana.
Watu wasichokijua hicho.
Eh bwana, yale maswali kwamba tajiri kwa nini anavaagi viatu, anavaa sandal all the time. Bwana, mimi na imani mtakuwa mmeenjoy, mmepata jibu lenu. Viatu ni vingi hivyo hapo. Na hii hapa ni kwenye ST tu ambayo gari yake ya kutembelea ile kule range ana viatu bwana. Maneno ni mengi bwana, oh Isa sijui nini na nini.
Na nawapa mpaka waandishi wa viatu. Viatu waandishi nawapiga viatu hadharani.
Bwana, tunakula pea moja.
Wako watatu. Subirini muone viatu nawapiga.
Tajiri, sijasikia umesema?
Nawapiga, subirini msime kasema hizo. Bana nawapa, hii nawapa kweli. Hata kipenda hicho achukue.
Eh bwana.
Nawapa kweli ujue.
Aha.
Nawapa kweli kabisa, mtaona hichi hapa. Ngoja ngoja muone. Nawapa viatu waandishi wa habari.
Eh bwana, kama unavyoona tumepata ofa kwa tajiri Vansi, Haya sasa.
Ndefu hii hapa. Mnasema hii sana viatu. Nimeona. Msije mkasema hii sasa hivi hapa pea tatu waandishi habari watatu, pea tatu.
Muongee sijui vitu vingine haya.
Unataka nini tena?
Onesha Tanzania kwamba viatu hivyo hapo.
Waoneshe hivi.
Bwana.
Wamenioje na viatu nimewapa. Msije mkasema sio nini.
Leo tumepata ofa kabisa kufanya interview na viatu vya tajiri. Mliosema kwamba hapendi kuvaa viatu, kwenye list yake tumekutana na pea nyingi sana. Na range nyingine pia kule kuna pea na zawadi tumepewa hizi hapa.
Haya bana wewe.